Dhamira. Tarehe 27 ya mwezi Novemba na tarehe 30 ya mwezi Novemba ni kielelezo cha kila kitu kilicho kibovu katika mfumo wetu wa utawala. Kilichotokea hapa ni ushahidi wa kila kilicho kibovu katika mfumo wetu wa uchaguzi. Tangu lini kwa sheria za Tanzania watu wakishapiga kura matokeo yakabandikwa, mwenyekiti aliyeshinda hatangazwi? Tangu lini? Nyie mapolisi, tangu lini katika nchi hii haya mambo yanafanyika? Tangu lini? Tangu lini kwa sheria za Tanzania, maafande wangu, tuzungumze ya kweli. Tangu lini DC ana mamlaka ya kutangaza aliyeshinda uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji? Tangu lini kwa sheria za nchi hii? Nyie mapolisi mnatuambia tufuate sheria bila shuruti. Tangu lini DC? Tangu lini DC ana mamlaka ya kutangaza matokeo ya uchaguzi? Sasa kama DC anaweza kutangaza, na mimi naweza kutangaza vile vile. Mwenyekiti wetu yuko wapi? Mwenyekiti wetu yuko wapi? Sasa naomba tusikilizane. Kwa sheria za nchi hii, kwa sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa, mtu anayestahili kutangazwa mshindi ni aliyepata kura nyingi kuliko wengine. Kura 966, kura 666 na 634, zipi ndio nyingi? 966 ndio nyingi. Hata kama hujaenda darasa la kwanza, unajua 900 ni nyingi kuliko 600. Kwa anayestahili kutangazwa, jina lako nani mwenyekiti?
Naitwa Charles Alfred Kaija.
Sasa anayepaswa kutangazwa mshindi aliyepata kura nyingi ni Alfred Charles Kaiza, sio? Kaiza. Asante. Ndio anayestahili kutangazwa kwa sheria za nchi hii. Alipaswa kutangazwa tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka jana. Leo tarehe 25 mwezi wa 3, imepita miezi minne na ushee. Kwa nini hajatangazwa? Kwa nini hajatangazwa? Kwa vile hawajamtangaza wao, tutamtangaza sisi. Kwa mwenyekiti wetu wa kijiji, mwenyekiti wetu wa kijiji ni Alfred Charles Kaigwa. Hivyo hivyo, sawa sawa. Huyu ndiye mwenyekiti wetu halali. Walipaswa wamtangaze tarehe 30 Novemba, hawajamtangaza mpaka leo, tunamtangaza sisi. Na inabidi maafande wangu, inabidi huyo mwenyekiti wenu mwenye kura 600 ili awe mwenyekiti wa kijiji hiki, itabidi mhamishie jeshi la polisi hapa. Itabidi mhamishie jeshi la polisi hapa, kwa sababu hamwezi mkafanya mambo ya hovyo namna hii. Watu wamefanya uchaguzi, matokeo yanajulikana. Kwa nini mnakuja kukamata wanawake na watoto?
Ni kwa nini tuambieni maaskari wa nchi hii? Kwa nini mpige watu? Kwa nini mpige watu wasiokuwa na hatia? Kwa nini mfungulie watu kesi za uongo? Hiyo sheria imefundishwa na nani? Huo upolisi gani? Ni upolisi wa aina gani huo? Kwa hiyo mwenyekiti wa kijiji huyu hapa. Na nyie wananchi, na ndugu zangu wananchi wa Talamila, ndugu zangu wananchi wa Talamila, ndugu zangu, ni nyie peke yenu ndiye mtakayeweza kusimama na mwenyekiti wenu. Mimi ni wa Dar es Salaam, ninakaa Dar es Salaam, sikai Talamila. Nyie mnakaa hapa. Nyie mkikomaa, mwenyekiti wetu atakuwa Alfred Charles Kaege. Mkisimama imara, huyu ndiye mwenyekiti wetu na atakuwa mwenyekiti wetu. Mkilegea, huyo mliyemshinda uchaguzi ataletwa kwa nguvu na hawa mapolisi na huyo mtoto wa laana. Nawaombeni sana, nawaombeni msilegee, komaeni, hamko peke yenu, hamko peke yenu. Najua wanataka kukamata watu, wanataka kukamata watu, naifahamu. Wafanye wanachofikiria kinafaa, alafu wakumbane na kelele za nchi hii na kelele za dunia hii na kelele za chama hiki. Bwana OCD, kamata watu walioshinda uchaguzi ili uone tutakavyokuchachamalia nchi hii. Sasa kabla sijarudi kwenye hoja za bila mabadiliko hakuna uchaguzi, nataka nizungumze kidogo juu ya huyu DC anayewaamuru nyie maaskari.